Eka mkaa nje kwako, nazi eka nje kwako, si ndio? Huwezi kwenda mjini kuchukua madira ukakopesha. Eka japo mkaa pale nje kwako na nazi. Lakini leo unachukua fedha vizuri kwenye kikundi, alafu siku ya baada ya siku tatu unaambiwa urudishe pesa, unaanza kuzeeka. Maana pesa huna, dukani unadaiwa, wapo huyu kwa anataka pesa yake, pesa uliyoichukua hujui umefanyia nini, unazeeka. Ukiwa huna cha kufanyia usichukue mkopo. Mkopo ukichukua ujue unafanya nini. Nunua kiwanja, somesha mwanao, fanya biashara mwenyewe. Hakuna alokuwa hawezi kufanya biashara hapa. Sijamwona hata mmoja alokuwa hawezi kufanya biashara. Wengine kwamba hataki kufanya biashara, haitoki. Haitoka wenzio, kwa nini inatoka? Tunajiregeza kwa kuwa hataki kujituma. Maana kuna watu wengine wavivu huwa hawataki kujituma. Hakuna mfanya biashara jamani akawa kakaa tu yana relax. Uongo kweli? Hata ufanye visheti basi utamwona mtu anaenda anaanza kunini kukanda unga, sijui aanze kukatakata, sijui atie kwenye mafuta, ate umefanya kazi bure pale. Hivi visheti vimekuwa tu. Tusijiregeze. Wanawake tuna uwezo wa kufanya kazi, tufanyeni kazi. Kwa hivyo linapokuja daftari la uandikishaji wa wapiga kura, kuna baadhi ya watu hujifanya wavivu. Atasema nitaenda kesho. Ikifika kesho anaomba nitaenda kesho kutwa, mpaka daftari linaondoka, hajajiandikisha. Ukumbuke ikiwa hujajiandikisha hutoweza kuchagua wala kuchaguliwa. Na sisi tunataka kuwaona wanawake mara hii wanachukua nafasi ya uwakilishi, ubunge, udiwani wa majimbo. Leo kila jimbo unalokwenda, mwanamume mbunge, mwanamume huyo mwakilishi, mwanamume huyo diwani. Hakuna mwanamke hata mmoja kwenye nafasi hizo tatu. Na sisi ndo tunachagua. Sisi ndo tunachagua. Kwa hivyo tuhakikishe kwa katika nafasi hizo japo mmoja tumweke mwanamke aweze kutusemea. Wanawake tuna mambo yetu. Wamepita wingi, hatukuziona hospitali za wilaya. Leo tuna hospitali za wilaya. Tunaenda kujifungua ni sisi wanawake. Kule kuna mmeenda juzi, nimeona vitu vyote vyote, mamashine yote ya kujifungulia. Mimi nasimamia zaidi wanawake, lazima nikaangalie mamashine ya kujifungulia wanawake yako salama. Mwanamke anaweza operation, viko vitu vyake vya kujifungulia. Mimi nilikwenda nimeona.
Kikubwa kilichotuleta hapa ni kuwapa hamasa hasa katika kipindi hiki cha kujisajili katika daftari la kudumu la wapiga kura. Mwezi wa pili tarehe 1 tunaenda kuanza zoezi hilo. Kwa hiyo tunawaomba sana hasa kina mama tujitokeze kwa wingi, twende tukajiandikishe. Wale ambao hatujawahi kujiandikisha basi tukajiandikishe. Wale ambao tumejiandikisha pia twende tukahakiki taarifa zetu. Ni muhimu sana kwa sababu tusipojiandikisha hatutakuwa na nafasi ya kupiga kura wala kupigiwa kura. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi ili tuweze kurahisisha na tuweze kuchagua viongozi ambao watatufaa sisi kina mama. Tunahitaji sana viongozi ambao wanatushika mkono, viongozi ambao wanajua maslahi mapana ya wanawake, viongozi ambao watatufikisha sehemu ambayo tunatakiwa kufika. Tukimwangalia Mheshimiwa Rais Hussein Mwinyi ametufanyia mambo makubwa sana kama sisi kina mama. Tumepata mikopo ambayo haina riba, tumejengewa hospitali kila wilaya, shule kila mahali. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na kwa namna hiyo tuende tukachukue jukumu la kujiandikisha ili tuweze kuchagua viongozi wanaofaa.
Tukiweza kuweka viongozi sahihi, na wao wataweka wakurugenzi sahihi, wakuu wa mikoa sahihi, wakuu wa wilaya sahihi. Kwa hiyo kura yako moja ama kujiandikisha kwako inaenda kubadilisha mfumo mzima nini wa uongozi. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo wote mliokuwa nyumbani, wanawake na wa kiume, jamani, hii nafasi haiji kila siku, ni mara moja tu. Ukipata nafasi itumie. Una ndugu, una rafiki, una mtoto, una jamaa, elimishaneni watu wakajiandikishe, kwa sababu leo hii mnasema maneno matamu, lakini hiyo ndo kazi ya Dr. Mwinyi.
Ewe kijana mwenzangu ambaye umefikisha umri wa miaka 18, una haki ya kuchagua au kuchaguliwa kutokana na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na upande wa Zanzibar. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi sana, tunaendelea kutoa hamasa na changamoto. Mkitoka hapa tunaomba mkae walimu wa watu wengine, mwenzako amwambie na mwenzako na mwingine amfikishie taarifa hizi, kwamba pale ambapo tutasikia kwamba daftari la kudumu la wapiga kura limeshafunguliwa rasmi, tujitokeze kwa wingi kwenye vituo kwenda kufanya hilo zoezi, maana wengi tumekuwa tukikaa tu majumbani tukipuuzia.
Mwisho wa siku tunakuwa na majuto ambayo yanatupelekea kupata malalamiko kwa sababu hatukufanya maamuzi sahihi huku chini.
Kikundi namba 1 njooni hapa, njooni kwa sheha, basi watakuja watu watano, watakuja watu sita. Ah, mimi nina kazi zangu bwana. Unaona? Jamani, mambo tunayakosa. Mama kasema hapa, jamani, fedha zipo, tukamilisheni haya mambo. Na nyie kwa ufupi, nyie ndio wenye matatizo mengi. Kwanza tunakushukuruni, mimi nakushukuruni sana, hasa kutokana na suala ambalo limeingia katika jana na leo kwamba mmefika nyie, yani tunakushukuruni sana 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 kufika kwenu. Sasa nyie mkiondoka hapa ndo mpite mitaani mseme hili suala hili kwamba kuna hichi hichi, na kubwa zaidi jamani, ifikapo tarehe 1 mwezi wa pili 2025 kituo chetu kiko Selem, kituo chetu kiko Mwachalale. Jamani, mjitokeze kwa wingi, na hata sisi nayo mtuamshe, kwa sababu unajua mwanamume kama hajaamshwa na mwanamke bwana haamki bwana. Najua
Wanawake oye!
Ujio wake umetusaidia sana na umetuamsha na umetupa ari kabisa katika utendaji wetu.